Ni somo letu la 27. Leo hii ni ufafanuzi juu ya somo letu la jana lililopita la 26. Somo letu la 26 ilikuwa ikizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipiga chuku, bimaana alifanya hijama au alitoa damu chafu hali ya kuwa amefunga. Wako watu ambao wameelewa vibaya kupiga chuku, kwa Kiarabu kufanya hijama, wakadhani ni kujichua kwa mkono, bimaana kujishika sehemu za siri na kujichua kwa mkono. Kwa somo letu la 27 ni kwamba kujichua kwa mkono kuna haribu funga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm, matendo yote ya mwana wa Adamu ni ya kwake isipokuwa ni funga. Fa innahu li, hakika ya funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, nami ndiye mwenye kujua malipo hasa ya mfungaji. Kwa nini ya Rabbi? Yada'u ta'amahu, mfungaji anaacha chakula chake, wa sharabahu, na vinywaji vyake vya halali, wa shahwatahu, na matamanio yake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Hivyo basi kujichua kwa mkono, kufanya masturbation mchana wa Ramadhani kuna haribu funga, lakini pia ni haram. Na hitimisha na sura ya 23, Suratul Mu'minun, aya nambari 7. Allah anasema faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, na wale au yule ambaye atatoa matamanio yake kinyume na kukutana na mkewe, ametoa matamanio kwa njia nyingine kama vile kujichua kwa mkono, hao ndio waliochupa mipaka na waliopata madhambi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.